Ukitenda mema utapata kibali, usipotenda mema dhambi inakuotea. Mungu kajibu Kaini alipotoa sadaka isiyokubalika mbele zake. Kaini kaghadhabika, uso ukakunjamana, sadaka ilipokataliwa ya Abeli kubalika. Ukitenda mema utapata kibali, usipotenda mema dhambi inakuotea. Mungu kajibu Kaini alipotoa sadaka isiyokubalika mbele zake. Kaini kaghadhabika, uso ukakunjamana, sadaka ilipokataliwa ya Abeli kubalika. Usichoke choke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Yesu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu wa Mungu kazunguka huku na huko akitenda kazi njema. Tusichoke choke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Yesu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu wa Mungu kazunguka huku na huko akitenda kazi njema.
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, hiyo haikutokana na nafsi zetu. Ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, hiyo haikutokana na nafsi zetu. Ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu.
Maana tu kazi yake katika Kristo tuliumbwa, tutende matendo mema Mungu aliyotengeneza awali.
Tokea awali Mungu aliyatengeneza, aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Maana tu kazi yake katika Kristo tuliumbwa, tutende matendo mema Mungu aliyotengeneza awali.
Tokea awali Mungu aliyatengeneza, aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tusichoke choke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Yesu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu wa Mungu kazunguka huku na huko akitenda kazi njema. Tusichoke choke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Yesu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu.
Mema tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Yesu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu wa Mungu kazunguka huku na huko akitenda kazi njema.